Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamojara, Harmonize pamoja na Kajala Masanja, moja kati ya kapo ambazo zinazungumziwa sana kila uchwao, kila kukicha. Basi moja kati ya kapo ambazo zinazungumziwa sana basi ni hii ya Harmonize na Kajala Masanja. Hapa hivi ni kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya hawa watu kila panapokucha, na sasa hivi bwana, hapa kuna video mbalimbali ambazo wameweza kuziposti wakiwa hapa naona Harmonize alikuwa katika uwanja hapa wa mazoezi na alikuwa anajaribu kupiga tizi na Kajala wake, au sio? Yeah, tunafahamu Kajala Masanja alivyo na kilo nyingi, mnene kwelikweli, lakini Harmonize ameweza kumbeba begani na kuanza kupiga naye tizi. Kitu ambacho naona hapa wanawake wengi wanasema kwamba bwana Harmonize anatutamanisha tupate wanaume kama yeye, lakini ndo hivyo kuwapata ni kazi sana. Maanake Harmonize anaingia katika wanaume ambao waga wanawake wanawatamania kama ambavyo ilivyo kwa Rotimi, mwanaume wa Vanessa Mdee, naye pia wanawake wengi sana waga wanatamani kupata wanaume kama hao. Tupo sisi, lakini ndo hivyo hatuonekani. Kuna video hapa jamani ambayo imeweza kupostiwa na Harmonize akiwa na Kajala Masanja akiwa anapiga tizi, alafu na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Tuangalie hapo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, yes, 7, 8, 9, 10. Safi. Okay, two more.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba sasa sisi vibonge tunabebwa na nani jamani? Sijui winchi, alafu akaweka mwe, unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyu? Huyu hapa mwingine akaja akasema mamako akiumwa sijui kama utambeba kihivyo. Eti mamako akiumwa sijui kama utambeba kihivyo. Kwa nini asimbebe bwana mama yake? Kama kaweza kumbeba Kajala Masanja, sembuse mama yake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anajikaza ili atrendi. Anasema ila hapo kama kujamba basi kasha jamba zaidi ya mara 100. Huyu akaja akasema yani kasha trendi tayari, hofu kwako tu. Mwingine akaja akasema kwamba Zuchu ndo sababu anambeba Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema baada ya hapo haya bwana, ameandika matusi. Mwingine akaja akasema kwamba du walai Kajala Masanja unamuumiza mwenzako. Anasema kwamba haki ya Harmonize anafanywa tahira na Kajala Masanja, Mungu saidia. Mwingine akaja akasema kwamba si yeye ndo alitaka kukua huyo tahira. Anasema so muache akome. Eti kwamba Kajala Masanja amemfanya Harmonize tahira kweli. Mwingine akaja akasema kwamba baada ya hapo okay. Mwingine akaja akasema kwamba ashuke mpaka chini na kupanda kama hajajinyea. Mniite mbwa niko pale nimekaa. Mwingine akaja akasema kwamba Konde amesahau yaliyomkuta uwanja wa Mkapa, tamasha la wananchi. Anasema kwamba kaimba kamba ilivyokatika. Okay. Mwingine akaja akasema kabisa, yani dogo mambo yake ni mengi sana, anajua kujiriski sana hata kwenye mahusiano yake anajilipuaga sana, kuanzia kwa Wolper, Sara Mzungu na sasa hivi kwa Kajala Masanja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani hata sijui hata kama yani hata kama mzikeni tena, sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba mtakuja jamani kujinyea sababu ya kufanya mambo ya kijinga. Mwingine akaja akasema kwamba anaona sifa kwa mtoto wa mwenzie ila aambiwe anajua kwamba anaona sifa kwa mtoto wa mwenzie ili aambiwe anajua mapenzi. Angefanya Diamond Platnumz mngesema kaiga, na huyu naye hajaiga kwa Diamond Platnumz kumbeba Zuchu juzi.
Huyu akaja akasema kwamba asante kwa kulitambua hilo. Anasema ila bora Zuchu mwepesi walai kuliko huyu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wacha kuongea ushuzi wewe. Na mwingine akaja akasema kwamba oh, mzigo wa kula hauumizi. Mwingine akaja akasema kwamba agodai mabebe, mbona tutanyoka mwaka huu. Kwa sababu kwamba ila jamaa bwana anapenda sana kuchonganisha sana na wapenzi wetu. Anasema kwamba ili tuone wao hawatupendi. Mwingine akaja akasema kwamba amuangushe avunje shingo alafu afe. Kwa sababu kwamba mpaka mwisho wa siku aje ajinyee bure jamani. Kwa sababu kwamba Konde ana miguu kwamba Konde ana minguvu ya kubeba tipo tipo hilo. Anasema zamu ya Kajala Frida ikifika atajuta. Mwingine akaja akasema sasa mbona mapenzi ya Kinyakyusa tena jamani. Sasa kwamba du mzee baba kwa mtindo huo au basi tena. Sasa kwamba Kajala anakuwa chuma ya HARMONIZE. Anasema kwamba hiyo ni bangi sasa. Mwingine akaja akasema ngoja anguke apasuke komwe. Sijui tutaaga au tutasafirisha. Mwingine akaja akasema kwamba sasa hapa mpenzi wangu akiona si kesho tu ataniacha. Mwingine akaja akasema kwani hawa wanataka kuwa kama nani jamani? Maana kutwa mazoezi. Kwa sababu kwamba kwanza mwanzo nikajua Mr. Pimbi ndiye kambeba Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba na hili Kajala Masanja naro kubwa zima linacheza michezo ya kitotototo jamani. Mwingine akaja akasema kwamba wana mihangaiko hawa du. Kwa sababu kwamba haki ukifanya mwenzako wajiona kwa mapenzi wanadhulumiwa. Haki utafanya wenzako, huyu hapa anamwambia HARMONIZE kwamba haki utafanya wenzako wajione kwenye mapenzi wanadhulumiwa. Kwa sababu kwamba kapo zingine bwana zipo tu kuvunja mahusiano ya watu ili mradi tu tuone hatupendwi. Anasema kwamba akamtagi pale Chidi, anaonekana huyu ndo mpenzi wake, akamwambia kwamba and me I want this too. Haya bwana, so huyu anataka mpenzi wake pia amfanyie kitu kama hicho ambacho huyu HARMONIZE anamfanyia Kajala Masanja. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.